Usie binafsi yako pia, wewe mara nyingi huwa unamaliza hela kwenye vitu gani vya kuishi kila siku ambacho unasema kabisa da, kuna vitu fulani vinaniondolea sana hela yangu?
Magari. Magari ni kitu ambacho cha kwanza kinaniondolea sana hela yangu. Magari mimi mpaka sasa hivi si gari la tano badilisha yani, yani gari ambayo natumia sasa hivi ni gari la tano. Magari. Cha pili, mimi napenda kuishi pazuri.
Sehemu kali.
Kodi. Unaelewa? Yes, cha tatu kutupia.
Kuvaa yani, kushine.
Yani kushine sio mimi tu. Cha nne out. Safari safari hivi, naweza nikatoka hapa nikaenda zangu Moshi, wapi wapi.
Kwa wiki unapata safari kama hizo mara ngapi labda au kwa mwezi?
Sasa sio mtu wa kutoka toka sana. Mimi safari zangu ni kutoka maskani labda nyumbani Tabata, nikiingia Sinza hapa studio nikikaa hapa. Labda nimetoka sana, nimetoka labda sijui labda sehemu ambazo karibu karibu.
Hapa Sinza club ni nyingi sana. Vipi kuibuka labda club na washikaji nini kuchill hivyo, sometimes hata kuibeba mama wife unaenda naye una maisha ya namna hiyo?
Yes, sisi tunatokaga, lakini mimi mke wangu pia ni mtu ambaye hanywi pombe, hatumii kilevi cha aina yoyote. Kwa kama tukitoka, tutatoka tuseme ambazo ni cool. Na mara nyingi huwaga napenda kutoka na familia. Yaani mimi nikitoka na wife, unajua natoka na mtoto, natoka dada wa kazi, labda kuna mwingine kijana wangu, natoka naye tuna vibe. Na washikaji pia hivyo hivyo natoka nao, lakini mimi pia ni mtu ambaye situmii kilevi cha aina yoyote. Starehe yangu mimi ni kuchill na mke wangu, muziki na hivyo vitu vingine nilivyokuambia. Hiyo ndio starehe yangu.
Kabisa.
Yeah.
Kuna pressure kubwa katika maisha ya vijana. Unazungumza kwamba kijana ukiwa kwenye miaka 30 kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo kama kijana. Binafsi yako ulivyokuwa miaka 30 ulikuwa na vitu gani ambavyo unavyo tayari ulivyokuwa na miaka 30, au kama hujafika utatuambia, lakini pia unahisi kijana akiwa na miaka 30 vitu gani anatakiwa awe navyo? Mpambanaji.
Kwanza mimi hata kwenye 30 sijafika. Hata kwenye 20 na sijafika. Yaani mimi tu ni dogo tu, unajua sema tu labda ni mwili hivyo. Umeona? Ila kikawaida maisha sasa hivi yamebadilika sana bro. Maisha yamekuwa ni magumu sana. Ya, sisi tunajaribu sema kwa sababu tunashinda tu studio sana, lakini kuna namna tunapataga muda kukaa na vijana ambao wanakujaga wasanii, tupiga nao story. Life ni ngumu sana. Mungu akikujalia ukapata sawa, lakini kikawaida kwa kijana kabla hujafikisha miaka 30, at least kwanza uwe na level fulani nzuri ya maisha. Cha kwanza kitu ambacho kula kisio kinakupiga chenga. Yaani ni mtu ambaye wewe unakula kile ambacho unakihitaji, sio kile ambacho kipo.
Misosi.
Yaani wewe kile ambacho unachokihitaji, unaishi sehemu ambayo unahitaji, sio unaishi sehemu ambayo inakuhitaji uwepo. Sio, unaelewa? Hiyo ndio kijana ambao kwa miaka hiyo kuanzia tena 25 kuendelea unabidi uwe na maisha hayo hapo. Sema na ukifika huko 30 sasa na tujifukute fukute sasa tuwe na kwetu. Yaani uwe na kwako. Ndio jambo la msingi, lakini kawaida sana ukate kwanza huo utepe, uishi vizuri kwanza yani.
Mwenye miaka 45 au 40 sasa hana kitu, vyote ulivyosema wewe hivyo hana, anatakiwa afanye nini?
Ani mfumo tuendelee kupambana. Unajua life, maisha pia sasa hivi unajua yamekuwa tofauti. Maisha sasa hivi ujue kuna yaani maisha sasa hivi imekuwa kama ya connection sana yani. Sio ufanye kazi, unaweza ukafanya kazi sana na usipate. Alafu kuna mwingine kakaa kwenye kiti hapa na gonga zangu biti nikapata. Kwa hiyo maisha sasa hivi yamekuwa ni tofauti sana bro.
Maisha fulani ya kubebana, nani anakujua na nini?
Yaani yamekuwa kubebana sana yani, kwa sababu si wenyewe mpaka amekuta tu kwa hivi MAFEELING, na maana kabla kuwa MAFEELING tayari nishakuwa na ukaribu na wasanii wote wakubwa ambao unawajua wote maarufu. Kwa hiyo kuna muda tu anakuwa sasa MAFEELING sasa ni muda wako kwenda. Nikija kufanya kazi na msanii fulani huja kuona huyu dogo tena mbona kama mpya, kumbe kwa watu ambao unafanya nao kazi sio mpya, ni dogo tu ambaye nipo natumwa tumwa yani hivyo na hivyo, si unanielewa? Kwa hiyo imekuwa ni mtu ambaye tunabebana. Kuna mimi nasema naamini kitu kimoja kwamba hakunaga mfalme ambaye anatokaga nje ya empire. Mfalme siku zote anatokaga ndani ya empire. Kwa hiyo mtu maarufu yote huwa anatoka kwenye cycle ile ya umaarufu.
Sawa, kwa hiyo tunapigia mstari pale kwamba kijana Mtanzania hakikisha unatafuta connection kwanza, kuizimarisha, then ndo unaweza kaa ukapata hivyo unavyohitaji. Kwa maneno yako tunapigia mstari hapo, Tanzania bila connection Atu?
Yes, yani Tanzania bila connection sio Tanzania. Kijana yote pasipokuwa na connection huwezi ukafanikiwa. Bro, connection ina faida moja. Mimi nipo nakutana na watu ambao ni wakubwa, unajua. Na ukishakutana na watu wakubwa, ina maana ni watu wale ambao wamekuzidi vitu vingi na wana mambo makubwa na biashara makubwa. Unaweza ukakaa nao karibu nao wakakupa ile connection ya wewe kupata hela. Sio, unaelewa? Kwamba kuna ile sometimes unaweza katokea deal tu hapa feeling, bwana wapi niko sehemu fulani, hem njoo chap sana Mikocheni hapa. Sikiza kuna deal fulani hapa, tuishi hivi na hivi na hivi, tunapiga chap tunaondoka. Ni connection. Lakini usipokuwa na connection blaza, utakaa tu mtaani, utaamka, utakuwa kwenye kijiwe cha boda boda, utaamka utafanya hivi kwa sababu huna, utapata hela ya kula tu, lakini hela zile kubwa kubwa zile huwezi kupata. Sababu sisi tunafanya muziki, ukiachana na muziki pia 70% ya vitu ambavyo tunavimiliki sio muziki. Ila muziki ndo umetupa connection, watu ndo wametupa sisi hela na tunaendelea kumiliki hela kutokana na watu. Kwa maisha ya mjini bro ni watu.
Sawa, kwa umri wako ambao unasema hujawahi kufikisha, haujafika miaka 30. Na najua labda uliwahi kuanza kufanya mapenzi huko miaka mingapi, huko wapi? Kwa hiyo mahusiano haya umepitia pitia sana, si ndio?
Yes, kweli.
Sawa, kwenye experience yako ya mahusiano, ulishawahi kuwepo kwenye mahusiano ambayo hayana 100,000 ya ghafla? Yaani tukijumlisha kipato chako na cha demu wako, 100,000 ya ghafla haipatikani.
Yeah, mimi nimeishi tena kwenye hayo maisha ya kuwa nasema mbona 100,000 hivi ni ghafla hamna, wote tukikaa hivi bumba. Kweli nimeishi kwenye hayo maisha.
Na kwa muda gani? Hata mkiambiwa tafuteni 100,000 mnaipata kwa muda gani?
Wa mbembe, kwa sababu mwenyewe kipindi hicho unaniambia masuala 100,000 afu sina pa kulala unanichanganya. Kwa sababu sasa unaniambia masuala laki afu sina pa kulala, unajua inakuwa uongo. Sababu maisha yangu yalikuwa ni studio. Na wala studio naamka studio. Umeona hata dumu lenyewe la 100 la maji kuoga ilikuwa changamoto kupata kwa sababu
kidumu cha shilingi 100.
Wallahi tena bro. Yaani kidumu cha yeye dumu tu la 100 pale kuchukua maji pale kwa nani mchongo. Sasa uniambia laki na kweli. Kula tu tunakula kwa manati, tunakula katikati ya kesho na kesho kutwa, unajua hiyo. Yaani kuanzia saa 1 asubuhi ule kuja kula saa 8 usiku. Kwa hiyo ni katikati ya kesho na kesho kutwa. Tunakula. Lakini yote imekuwa ni story. Ishabakia kwamba ni story, ni hustling unajua. Kwa hiyo kipindi hicho nimeishi